Maisha ya mtu yamebeba siri kubwa sana. Moyo wa mtu umebeba siri kubwa sana. Kuna mtu anacheka kwa nje, lakini ndani moyo unavuja damu. Smiling outside but inside bleeding. Anacheka kwa nje, lakini moyoni akikwambia anayoyapitia utamwonea huruma. Na kwa sababu kuna watu tunalazimika kucheka wakati moyoni tunavuja damu, ndio maana unaweza ukamtazama mtu ukamwona kama vile yeye sio kama wewe, yeye hapitii vita kama wewe, yeye hapiti mahali pagumu kama wewe. Lakini nataka nikwambie, hakuna mtu ambaye hapiti mahali pagumu, hayupo. Ni kwa sababu tu wengine wameamua kuficha mahali pagumu wanapopita na tabasamu. Kwa nini? Si kila mtu anaruhusiwa kujua mahali pagumu unapopapita. Wengine wafiche wasielewe, kwa sababu hata wakijua unapita mahali pagumu hawatakusaidia, badala yake wataishia tu kukucheka na kukutangaza. Ndio maana kama unapita mahali pagumu, jifunze kumweleza Bwana. Lia kwenye madhabahu ya Bwana. Ukitoka kwenye madhabahu, vaa vizuri. Hata kama una madeni, vaa vizuri, pendeza. Hata kama unalala njaa, vaa vizuri, kuwa smart. Usiwe mwepesi wa kusema matatizo yako, kwa sababu wengine mafriji yao yameshakufa kompresa, hayagandishi. Na ndio maana matatizo yako mweleze Bwana, mizigo yako ipeleke kwenye madhabahu, changamoto zako zipeleke kwenye madhabahu. Na kama huwezi kumtia mtu moyo, mwache tu na maisha yake, kwa sababu mahali anakopita anapajua yeye. Huwezi kumtia.